نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal salatana.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal siyamana.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Wa salli wa sallim ala habibina shafina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah. Allah.
Tusiwacheleweshe, tusikawie, tuanze kwanza kufuturu, vingine vitafuata. Kwa hiyo tungeinuka hapa, tunapita, tunaanzia pale, tunanawa, tunachukua riziki, tunafuturu kwanza, ndio vingine vifuate.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان يا رمضان رمضان كريم.
Wale ambao waliokuwa mbali tunaomba tusogee karibu, na wale waliokuwa karibu wakiwa wamesimama hawana kazi maalum tunaomba wakae, na wale waliokaa wakiwa wanaongea basi tunaomba wanyamaze, ila kwa idhini maalum watapewa chombo cha kuongelea. Na wale walionyamaza tunaomba wasikilize, na wale wenye kusikiliza tunaomba wayafanyie kazi, wawe makini katika hilo. Shughuli yetu sasa, baada ya kupata baraka ya iftar, tunaingia katika shughuli yetu ya kufanya dua, kama tunavyoelekezwa katika mafundisho kwamba addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Ibada zote ubongo wake ni dua. Basi sasa tunaingia katika ubongo wa ibada, na dua zetu zitakuwa za sampuli mbili. Sampuli ya kwanza tutaombea wazee wetu Viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki, huko waliko Mwenyezi Mungu awaweke makazi mema kwa baraka ya jambo hili ambalo lililotolewa hapa ya iftar. Ni sadaka ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana. Baada ya kutoleana salamu, jambo la pili alisisitiza sana Mtume kulishana vyakula. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wale wenye kulishiza vyakula wawe wanasema la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusa qamtarira. Hizo ndo aya za kulishana. Kwa hiyo haya mambo tuliyofanya hapa ndani ya Qur'ani yamo, ndani ya ahadithi yamo. Kwa hiyo kwa baraka na thawabu za haya inshallah tutawasilisha kwa wazee wetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi makaburini kwao, na kama kuna wepesi basi awazidishie wepesi. Lakini baada ya hapo, na sisi tuliokuwa duniani tuna shida zetu na haja zetu mbalimbali, na hasa tukiwa katika usiku mtukufu wa mwezi 27, kwa kauli za wanawachuoni leo ndio imethibiti hasa ule usiku wa Lailatul Qadri, kwa ushahidi uliosema kwamba Lailatul Qadri kwa mwezi 27, walithibiti wanachuoni wakisema kwamba ile sura yenyewe ile inna anzalnahu au Suratul Qadri ina maneno 30 kama siku za mwezi wa Ramadhani. Lakini lile neno linalosema hiya inaashiria hiyo Lailatul Qadri, lile neno ni neno la 27 katika 30. Lakini lile neno Lailatul Qadri limejengwa kwa harfu 9. Ukizihesabu utapata 9. Halafu ndani ya sura yenyewe limetajwa mara 3. Ukizidisha 9 mara 3 unapata 27. Kwa hiyo imethibiti usiku huu ni usiku bora, na Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuwe watu bora duniani na akhera. Tuseme amin. Tutamkaribisha mwenyekiti wa jumuiya ya vijana Sheikh Muharram Pembe, yeye atutilie Fatiha, maana yake atuamrishe tusome alhamdu. Sura hii ni ya ufunguzi wa kila jambo. Kama kuna mtu na mambo yake amefungwa fungwa ya kazi, ya riziki, basi inshallah kwa Fatiha hiyo Mwenyezi Mungu afungue. Lakini kama kuna mtu kafungwa fungwa kwa mambo mengine, basi inshallah Mwenyezi Mungu vile vile amfungulie. Baada ya hapo inshallah tutapata ikhlasi tatu, kisha Maalim Sharifu atawasilisha kwa wazee wetu. Baada ya hapo inshallah tutaingia katika dua maalum sasa, na baada ya hapo tutakuwa tunafika ukingoni, tutaambizana cha kukifanya. Sheikh Muharram Pembe Al-Haji, falyatafadhal bil Fatiha.
على النبي محمد نور المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله.
بسم الله الرحمن قل أعوذ برب الفلق من شر ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله والله
الله أكبر ولله الحمد.
أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس
إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر.
الله.
أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب. في هذه الساعة الشريفة المباركة عند ختمة القرآن العظيم بالقبول والتوفيق يا كريم، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك. اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الشاكرين، اللهم اجعلنا من المقبولين، آمين يا رب العالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين يا رب العالمين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. فاعلم أنه إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. آمين يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. إهداء الصلوات واجبة على كل مسلم ومسلمة، حيث قال الله تعالى في كلامه القديم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد تسليما كثيرا كثيرا، واطلب يا رب شرفا وكرما ومحبة وعزة وتعظيما. اللهم ارزقنا في الدنيا حجة وعمرة وزيارة بيتك الحرام وزيارة قبر حبيبك ونبيك محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام، وفي الآخرة شفاعته على التمام، ولا تحرمنا في الجنة رؤيته على الدوام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. تقبل الله منا ومنكم، وغفر الله لنا ولكم ووالدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه من التهليل، وما صليناه من الصلوات ومن التسليم، وبلغ وصل الثواب هدية منا ووصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة متصلة بالعفو والرضوان والروح والريحان، نقدمها ونهديها إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح ساداتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي خيدر الكرار وبقية العشرة المبشرة طلحة وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة ابن الجراح والزبير بن العوام وجميع الصحابة من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح عمه المكرمين عند الله وعند الناس سيدنا الحمرة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما، ثم إلى أرواح سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وأمهما فاطمة الزهراء وجدتهما خديجة الكبرى وأم المؤمنين عائشة العليا وجميع أزواج نبينا الطاهرات والتابعين وتابع التابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ثم إلى أرواح الأئمة أربعة المجاهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين رحمة الله تعالى عليهم أجمعين. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ثم إلى روح شيخ الإسلام والمسلمين سيدنا محي الدين أبو محمد عبد القادر الجيلاني وجميع أولياء الله من مشارق الأرض ومغاربها رحمة الله عليهم أجمعين. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ثم إلى روح من اجتمعنا هاهنا وتلونا هذا القرآن العظيم لأجل عبدك المرحوم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفقر وعذاب يوم القيامة. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر مشايخنا وأستاذنا وإخواننا في قبورهم. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفرة النيران. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانهم، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم آت كتابه بيمينه حتى تبعثك عندك يا ذا الجلال والإكرام يوم لا ريب فيه. اللهم إني أسألك زيادة في الدين وبركة في العمر صحة في الجسد، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، وتوفيق بعد الموت، واعف عني عند الحساب. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والمرسلين. اللهم انفعنا بمحبتهم، وأمددنا بمددهم، وسعدنا بسعدهم، وعطف قلب أستاذنا وكافة مشايخنا، واحشرنا في زمرتهم وتحت لوائهم في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي، وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل جزء من القرآن جزاء. اللهم ارزقنا بالألف فتن، وبالباء وبالواو وصلا، وبالهاء هداية، وبالياء يقينا. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم. اللهم إني أسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بجمال بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بكمال بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بسناء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك ببهاء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بآلاء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بضياء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بنور بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بتصريف بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بخصائص بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بلطائف بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بأسرار بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بهيبات بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك برقائق بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بدقائق بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بملوك بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بحروف بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بابتداء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بانتهاء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بإمداد بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Jawabu ni kwamba iftari hii imeandaliwa na wazeewambanga, maarufu wazeewambanga wa Clouds TV, wakiongozwa na Bwana Mwijaku. Kwa kuwa yupo asimame watu wamuone, maana siku zote tunamuona katika.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi nashukuru nimepambana na partner Kusudi. Kusudi. Tafadhali.
Raha, sema raha ya kuongea tutazamane. Kwa unahitaji tumtizame Sudi.
Tazamani.
Sawa, unasema unapozungumzia Kilimanjaro Fresh unazungumzia chapa namba moja ya maziwa nchini Tanzania, chapa namba moja ambayo inapendwa zaidi nchini Tanzania. Wanasema kwamba bidhaa za Kilimanjaro Fresh ni tamu Yeyote anayeonja kwa mara ya kwanza basi anaelekea kuipenda zaidi na zaidi na kuitumia na kuwa addicted kabisa.
Kabisa wallahi. Ni shuhuda.
Na tupo, yes, Wazee wa Mbanga, napenda kutambua uwepo wa ndugu
Naam, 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 naam. Naam.
Dakota.
zetu mbalimbali kutoka Clouds Media, Dakota de la Vida pale mtangazaji wa Clouds TV, kutoka transmission ya Clouds TV yupo mzee baba JB Juma Kazumba, ndugu yetu wa damu kabisa Casto Dickson pale, I see you my brother.
JB Kazu. Alhaji Ajai. KKK. Mwananchi wa kawaida.
Yes.
Na mwanadada alopiga jingo moja top hawa sasa hivi ndio inausumbua sasa hivi msanii wetu mkongwe mdogo wangu unakuja vizuri mpya anakuja vizuri.
Top power. Msanii wetu mpya Sarafina. Kila baada ya saa moja anasikika kupitia Clouds TV akiimba.
Sema wajitahidi unapambania kombe Sarafina namuona mbali.
Lakini tupo na Star Movie, Bongo Movie.
Yes.
Agnes yuko pembeni pale.
Pia tuko na marafiki zetu wa miaka nenda rudi KK pale mbele.
Lakini pia tupo na Akida OG.
Agnes ana sifa yake moja hivi. Milioni 500.
Na hapo ustazi atasema kwa nini nataka mahali ya milioni 500. Ustazi atatuambia.
Oho. Kwamba
Lakini pia tupo na Akida OG Amweka mtu ndani leo jana.
Mashallah, mashallah.
Ametoka na Sheikh
Mashallah. Mashallah.
Sawa sawa.
Akida Uji tuko naye.
Tunaishi Kiarabu.
Lakini aliyekuwa ndani leo kuna mtu amemtoa aliyekuwa ndani leo tuko naye.
Mashallah, mashallah.
Jike Shupa kama Jike Shupa.
Mashallah.
Jike Shupa yupo hapa.
Yote mashallah.
Ustadha Jike Shupa pale. Mama Kizi.
Tuko vizuri sana, tuko vizuri.
Yes. Bana, itabidi mpatane, msalimiane na Jike Shupa leo.
Kwa hiyo inakuwa weka toa.
Kwa sababu Sheikh Akida anawakilisha upande wa Morapa na Jike Shupa ni mwanafamilia wa 26 Mr.
Kwa hiyo ilikuwa ni weka toa. Wana.
Goshen na Mbalulo.
Mashallah. Kwa hiyo hapa kuna aliyeweka na kuna aliyetoa.
Na aliyetoa
Sawa.
Lakini tupo na mwakilishi wa Kilimanjaro Fresh, Bwana Steve.
Huyo ndo muhimu sasa. Huyo sasa, huyo mpe namba huyo.
Bwana Steve.
bosi wetu huyu
Ndugu yetu
Bwana Steve, nakusalimia kwa mbali huku.
mtu mzito sana. Yeye baada ya kumwambia kwamba tuna wazo la kufuturu na ndugu zetu, akatubariki kwa 100%, akawa anasema nyie semeni lini na wapi mtaangusha maziwa na chochote kile ambacho nyinyi basi mtakuwa mmekwama, sisi tutaangusha.
Turisha.
Sapoti kubwa sana kutoka Kilimanjaro Fresh. Mr. Steve, karibu sana.
Na watoto wamefurahi.
Asanteni sana. Sina mengi ya kusema ila kusema asanteni kwa kuja na maziwa ni Kilimanjaro Fresh. Hamna chochote Tanzania nzima kushinda Kilimanjaro Fresh.
Matamu hatari sana.
Matamu eh?
Sana.
Yaani kama unafuata quality, quality ni Kilimanjaro Fresh.
Jike Shupa anasema matamu.
Hapo kwisha, hamna swali nyingine tena.
Tushama kote, tushamia huku tena tayari.
Washama eh?
Tushama.
Kama Jike Shupa umehama, mwingine ni nani akataka?
Yaani mimi nishamia
Basi
Sema bwana,
huku.
fresh.
mimi na
Asante sana kwa
Labda
shukrani za jumla.
maoni yako.
Akida. Maanake mnavutana, labda bosi Akida.
Haya, asanteni sana.
Mwambie Sudi na shukrani za jumla.
Haya, una lolote?
Yes, napenda kutambua uwepo wa producer wa kipindi cha Leo Tena Mr. Praf Paparazzi, lakini pia mtayarishaji wa kipindi cha WazeewaMbanga, mtu mzito
Mashallah. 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 Pia
na Weekend Bonanza.
Na sio tano, na sio tatu.
Yeah. Wapo wadau wa muziki wa kizazi kipya.
Ndio.
Tuko naye Big Fighter, meneja wa wasanii wawili wakubwa Tanzania, Mario pamoja na Sarafina.
Mariona.
mashallah, mashallah. Umejitahidi.
Lakini producer kule tunaye.
Producer Alo Name, mtayarishaji mkubwa huyo wa muziki.
Mashallah.
Lakini pia anaandaa kasida. Kwa hiyo kama madrasa hapa kuna vijana wana uwezo wa kuimba kasida, basi Sheikh Alo Name ana uwezo wa kuhakikisha ana nani, na studio yake iko hapo tu jirani hapo.
Sema Sudi, yule kijana msimwache bwana. Unajua Sheikh Sudi, yule kijana anasema
Ningependa
Tunawekeza.
mpigie chapuo yule alikuwa anasoma.
Hilo ndio kauli ya mwisho ambayo tutamuinua Akida.
Ngoja basi nimalize Mwijaku.
Tutamuinua Akida na si wenyewe tunawekeza kwake lazima.
Unajua nini? Sio watu wote wanakuwa wanasoma Qur'ani. Unajua Qur'ani unaweza ukawa unasoma inafika, lakini pia kuna melody huwa zinatumika yale utamu.
Amekushika kwa melody.
Sasa sisi wakongwe kidogo tunakumbuka zile melody za Abdul Bazat wale. Kwa hiyo kijana na style Arabify, kijana na style ya kwake.
Tunawekeza.
Sawa sawa.
Mashallah.
Na hili nimemwomba Sheikh
Mashallah.
Mashallah. Sina cha kumpa, najua Steve atampa maziwa.
Mrisho achukue Smart Tiger, uchukue mawasiliano ya kijana uwe nayo, tunataka tuwekeze sisi kama WazeewaMbanga kwake.
Kweli. Mashallah.
Big shout out kwa mzee baba kutoka Clouds Plus Anania, mmoja kati
Mungu atakufungulieni, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah.
Wadau wakubwa.
ya watu wazito, wadau wa muziki wa kizazi kipya, muziki wa dance.
Mashallah, mashallah.
Sheikh Anania.
Sema na matatu huyo.
Eneo hili tunamuita Shehe mzee baba.
Hapo ustazi.
Yes, na ni meneja pia wa wasanii wengi wa dance anawasupport na kuwashika mkono.
Mashallah, mashallah.
Kijana mdogo lakini anafanya mambo makubwa.
Mdogo wake Awilo.
Kuna meneja hapa ambaye anafanya kazi nyingi, ambaye amefanya kazi nyingi za wasanii kuwasaidia kusambaza ngoma zao mtaani, Mr. Kinoge Zungu mwenyewe. Zungu, nyosha mkono, wasalimie.
Mashallah.
Mtu mbaya sana huyu, technique zake amekuwa akishauri watu wengi wazito, nikiwemo mimi mwenyewe.
Mashallah.
Nimemwambia nataka kuimba anisimamie. Huku na huku ningependa kutambua uwepo wa mama la mama.
Hapo ndipo tunasubiri.
Makofi kwa mama la mama.
Mashallah.
Makofi kwa mama la mama. Leo usingizi wa mtu fulani hapa ndugu yangu.
Miaka nenda rudi.
Mashaallah, jazakallahu khair. Wallahi hongera, hongera ndugu yangu. Ongeza wa pili, bado hujaruhusu.
Umbea unalipa.
Sana. Upo pazuri. Unanifikia kidogo. Sheikh karibu.
Haya, huyu Soudy Brown sura yake haionekani maisha, lakini nipate sherehe kwa nini iwe hivyo, afu niwaambie watu, kwa sababu kuna mtu alisema natuma message tena, ndio huyo tunamuona, mbona hatumuoni vizuri? Yani sura yake maisha ndio iko hivyo hivyo, lakini nikaambia ndio Sudi, ikionekana sio Sudi
Na maana mko live hapa.
Kabisa. Rabbaika.
Yani ikiwa haikuonekana ndio Soudy Brown.
Akionekana sio Sudi sasa. Ndio nitamjibu hivyo.
Atakuwa Sudi Black.
Nimekosea?
Yaani akionekana anakuwa Sudi Black anakuwa.
Haya, sasa kama mnavyoona kwamba jambo limekaa vizuri, hawa ndio waandaaji wetu wa iftari. Mwenyezi Mungu awabariki na wape badala. Kama nilivyotanguliza mwanzo kwamba ukitoa kwa ajili ya Allah, hasa kuwalisha watu, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye dhamana ya kukurudishia kile anavyojua yeye. Na meneja wetu huyu Steve yupo katika masala ya maziwa halisi, na maziwa ni chakula ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alivyofundishiwa, basi yeye alichagua maziwa. Ni maziwa ni chakula muhimu sana. Hivi sasa tutulie sana, tupate mawili matatu kutoka kwa naibu mkurugenzi wa idara ya dini BAKWATA Taifa, Sheikh wangu Omar bin Hassan, yeye tuko naye hapa. Kwa hiyo tufikishia kwa dakika chache kabisa kwa sababu ya muda, na baada ya hapo inshallah tutatangaziana jambo lingine. Kwa hiyo naibu mkurugenzi, falyatafadhal mashkura.
Mashallah, mashallah. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
Wewe mzigo wangu mdogo wangu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu wageni waalikwa, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tuwashukuru wale ambao waliotuandalia kikao hiki. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao. Kwa kuandaa hiki ni maana kwamba wametambua kabisa kila alichosema Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo wao wakaamua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwatengenezea wafungaji iftari ili waje wajumuike nao na vijana wadogo hawa ili kuweza kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Alafu hawakutafuta siku nyingine, wakatafuta siku ile ambayo ndiyo siku ambayo imeshuka Qur'ani. Usiku wa leo ndio usiku wa Lailatul Qadr, Lailatul Qadr ambayo ni khairu min alf shahr, na ndio ambayo ndani yake imeshuka Qur'ani nzima. Kwa hiyo ni siku bora, ni siku ambayo tunatarajia kwa kila utakalolifanya leo utalipwa kwa mara elfu mfano wake. Kwa hiyo ni jambo bora sana na wamelifanya siku bora sana. Kwa hiyo naamini kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuambia kwamba ukimfunguza mfungaji, kwanza ile labda kumpa tende ile, ukimfunguza wewe unagawana naye paso katika thawabu, mnagawana paso, yale anayolipwa yule mfungaji na wewe unapata kwa kule kumpa ima tende au maji ya kunywa akafungua. Sasa sikwambii ukimlisha na kama hivi tulivyoshiba sasa hivi, kwa maana unapata ziada ya ziada ya malipo. Kwa hiyo tuwape hongera wale ambao wameandaa iftari hii kwamba wana ziada ya malipo kwa Mwenyezi Mungu, na sio kwa Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba watapata kule akhera peke yake, hata hapa duniani mambo yao yataanza kufunguka hapa hapa, kwa sababu dua za mfungaji zinajibiwa papo kwa papo. Kwa hiyo na kila aliyekula kidogo hapa lazima amesema alhamdulillah. Kwa hiyo kusema alhamdulillah, basi yule aliandaa na yeye aliyetoa shilingi 10 yake, shilingi 20, 100,000, yeye naye anapata. Kama vile unaposema, unaposhukuru, la in shakartum la azidannakum, tunazidishiwa, tunazidishiwa. Kwa hiyo jambo hili ni si la kuachwa, ni jambo la kuigwa, na kama tunavyoona kwamba walioandaa ni vijana, Ambao wapenda maendeleo, wapenda dini. Kwa sura hii inapaswa kuigwa, na kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sisi kuiga, kama tulivyoambiwa, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa hiyo hapa tunamuiga nani? Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiigo ambacho ni chema, ambacho kinafaha, ambacho pia na leo kama tulivyosema, alisema ndugu yangu Al-Akhi Omar kwamba ni siku tukufu, ni siku bora. Kwa hiyo mmechagua siku nzuri, na inshallah Mungu atatufungulia, Mungu atatuendeshea mambo yetu vizuri, na malipo yetu akhera tutayapata. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tuko katika muda maalum, kila mwenye shida yake, mwenye matatizo yake amwelekeze Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya usiku huu kwa dakika moja. Baada ya hapo tutatia Fatiha, halafu Imam Taqi Maalim Musa utatuongozea zile sura ambazo tumeelekezwa kwamba ni nzuri, basi kwa ajili ya dua, basi inshallah utatusomea hizo, na baada ya hapo utatilia na dua kabisa, ili mradi jambo liwe vizuri. Kwa kila mmoja mwenye matatizo yake, mwenye shida yake amwelekee Allah. Anayeomba ni Allah, amwambie Allah, na Allah ni msikivu tena mwenye kujibu maombi. Kwa sekunde 5 inshallah tutakuwa tunamuelekeza Allah. Baada ya hapo inshallah tunaleta Fatiha pamoja na dua.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tutie nia inshallah. Fanya wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathiran kathiran. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
الحمد Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana ya akramal akramin, ya ajwad al ajwadin, ya satar al musattirin, ya hafidh al muhafidhin, ya muqid al muqaidin, ya musabbab al musabbibin, ya mushattat al mushattitin, ya muqim al muqaimin. Allahumma rabbana taqabbal siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilahi ma anta fina al-idhan al-idafa. Allahumma fir dhanbika fa inna ghayra al-maghfura wa anta al-mawjuda fina ilayhi mawjuda abduka dhayfika fa inna ramadana ilayhi anta mawjuda fina ya rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Haya, baada ya hapo nitamuinua Mwalimu Mwijaku. Si kwa leo nimwite shekhe kwa sababu vigezo vyote ametimia. Ana ndevu za sunna, ana kofia ambaye kama si Madina basi lakini katika nchi za Saudi Arabia, ila kanzu ndio Saudi Arabia uhakika. Kisha ananukia utuli. Tumwite shekhe kwa sasa. Akiwa kule katika Mbanga atakuwa na jina lake. Yeye tutamuinua kwa jambo kubwa muhimu ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, usipowashukuru watu basi hata Mungu hutomshukuru, na usipokishukuru kidogo na kingi vile vile hutokishukuru. Ni maneno machache lakini yana falsafa kubwa sana. Kwa ufupi ni kusema asante, lakini ni jambo linalomfariji hata kama mtu alipoteza muda wa miaka 70 akiambiwa asante kwa sekunde 5, ule muda aliopoteza anasahau. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelisisitiza sana watu tushukuriane, na tukishukuriana Mwenyezi Mungu anachukua dhamana ya kutuzidishia mambo ya kheri na kutupunguzia mambo mabaya. Shekhe Mwijaku, Imamu wa Mbanga, karibu tushukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa mara ya pili tena, kwanza kikubwa nitoe shukrani zangu mimi na ndugu yangu jinsi hili jambo lilivyokuwa la haraka, lakini kwanza tushukuru tu muitikio mliofanya, kwa sababu tukaangalia siku zimekwisha, kesho Jumatatu tunaanza na shughuli zingine za kazi, tukafanya kwa haraka na mkaitikia wito. Hii kwetu ina maana kubwa sana. Tuliwaalika watu wengi ambao tuliwastukiza, wengine wamepata mtihani na dharura, wanawapigia simu, bwana hatuwezi kufika, lakini nyinyi kwa ujumla yenu mliacha shughuli zenu mkaja kufuturu na sisi. Mimi na ndugu yangu tuna imani kubwa, japo mtu akituona kwenye TV, kwenye social media anaweza akahisi hawa vijana wale, lakini kwa sisi tunaamini atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu umo ndani ya nafsi yake, sio kwa mavazi, sio kwa muonekano, lakini ndani ya nafsi yako kama una hofu ya Mungu, basi utakuwa upo sehemu sahihi sana. Na sisi tunafanya hivi sio kama tuna uwezo mkubwa sana, hatuna uwezo, ila tumejikusanya tukatumia brand zetu kuwashirikisha makampuni yakaweza kutuwezesha hichi kilichotokea. Mtume Muhammad anasema idha mata ibn adam in katalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zina katika mali zake zote isipokuwa vitu hivi. Basi mimi na ndugu yangu ndo tunapambania kwenye vitu vitatu, japo tuwepo, japo hata siku moja tukitangulia mbele ya haki, huku nyuma iseme bwana hiki kilifanywa na Sheikh Mwijaku na Sudi, basi watu wakaendelea kuchuma kupitia hiki tunachokifanya. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani sana kwenu kwa kujitoa kuja kutuunga mkono, hata mapresenta wenzetu, wasanii, mmeacha shughuli nyingi sana. Hatukutaka kwenda kwenye maserena kwenye wapi, hapana. Tukasema sehemu tunaofanyia kazi hapa mlipo mashehe, hapa ndio ofisi zetu sisi za mimi na Sudi, ukiacha Clouds, lakini hii ni ofisi yetu ambao tunatumia kwa shughuli zetu za kila siku. Tukasema wacha tufutulie hapa, basi kama riziki Mwenyezi Mungu aiongeze katika jengo hili. Ndio maana tukakataa kuwapelekea watu waone mahoteli, watu waone manini, tukasema hizi riziki zije hapa kwetu. Lakini nisiwe mchoyo wa shukrani.
Bila kumuomba bosi wangu yupo hapa, amekuja Clouds TV, Clouds FM, Bwana Shaffih Dauda, nimuombe atoe neno lake lolote. Shafii, tafadhali. Najua nimekushtukiza, lakini nikuombe tu kwa umma uliokuwepo hapa, na wewe ni kiongozi wetu, basi katika neno la shukrani naomba litoke pia kwako. Karibu sana Shaffih Dauda, tafadhali nikuombe. Ameambatana na askofu pia, huyu ni producer wa XXL. Wote mkiwepo hapa si vibaya sana. Karibu bosi wangu. Mashehe, nitoe sifa moja huyu bosi wangu anapokuja hapa Shafii. Katika maisha mnaona tupo katika kundi la watu hapa. Wanaweza watu wote wakakukataa, wote wakakukataa. Akainuka mtu mmoja tu akasema tafadhali subirini, msimtie visu huyu bwana leo kunifanyia wema. Basi katika kundi la watu 20, bosi Shaffih Dauda kuna siku aliniona pahala, biidhnillahi, na acha nitie siri, amenistiri pakubwa sana, japo yeye hajui ndani ya nafsi yangu amenistiri vipi. Lakini kuna siku aliniona akasimama bila kujali mapungufu yangu ya binadamu, akasema hapana, huyu ndiye yeye ninayemtaka. Shukrani. Lakini naomba utie neno lako la shukrani hapo kwa watu ambao tunafuturu nao. Karibu bosi wangu.
Asalamu alaykum. Mimi sina mengi zaidi ya kushukuru uwepo wa ndugu zetu waliokuja kuungana na sisi kwenye kupata futari, lakini pia na kusoma dua. Kwa hiyo mimi niwakaribishe kwa niaba ya CMG, sisi ni familia, na pia nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa kufanya jambo zuri la kukumbuka ndugu zetu na kupata chochote kile. Kwa hiyo tuko pamoja, naomba ratiba iliyokuwa imepangwa iendelee ili tuweze kufika pale ambapo tumedhamiria kufika kwa siku ya leo. Karibuni sana.
Askofu kaondoka. Askofu tafadhali. Askofu. Askofu TZA. Tafadhali njoo. Kidogo nawachelewesha. Huyu bwana nafasi kubwa sana kwetu, na
Na hawa kumbuka kwamba wametoka safarini Mbeya.
walikuwa Mbeya lakini wameunganisha moja kwa moja hapa. Walikuwa kwenye marathon kule za Dr. Tulia. Lakini
Inaitwa Mbeya Tulia Marathon.
Mbeya Tulia Marathon wametua, wamekuja moja kwa moja hapa. Tuliwaambia leo tunafuturisha, wamekuja hapa. Kwa pia huyu ndugu yetu askofu atoe neno lake la shukrani kwetu.
Aya, asalamu alaykum ndugu zangu. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Sawa. Kama ambavyo amesema Mwijaku pamoja na Sudi, sisi kidogo tulikuwa nje ya mji, lakini kwa unyeti na uzito wa jambo hili tukasema lazima tukifika tuje hapa hata kwa dakika chache, hata kama ratiba za mwanzo tutapishana nazo, lakini lazima tuje hapa kwa sababu jambo jema ni lazima tushiriki wote kwa pamoja. Kwa hiyo tumekuja hapa, tunaomba radhi japokuwa tumechelewa, ratiba zingine zimeanza, lakini sisi tumefurahi, tumejumuika pamoja na ninyi, tumejumuika na wadogo zetu wanaotoka kwenye mazingira magumu, na sisi tunafurahi na kuona tuko pia kwenye upande wao. Kwa hiyo kwa kuchelewa tunaomba radhi, lakini bado tuko pamoja na nyinyi. Tunaomba ratiba iendelee Mwijaku.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Una lolote Sudi?
Ar-Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sundusi za peponi ya Rabbi, ya Rabbi Mola tuvukishe, swala na siamu zetu zote Madina zifike. Swala na siamu zetu zote Madina zifike. Ya Rabbi Mola ni wewe, dua utukubalie nasi pia tujibiwe kama walivyojibiwa. Ya Rabbi ya Rahman, ya Rabbi ya Rahman, ya Rabbi ya Rahman, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Bwana turuhusu. Shekhe, ngoja tupate picha ya pamoja